Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Motion Graphics. Na leo tunaendelea na darasa la tatu. Nafikiri nilishafundisha darasa la kwanza na darasa la pili. Leo tunaendelea na darasa la tatu. Siku ya leo niliona nisiende mbele au nisifundishe. Tulikuwa kwenye mwendelezo wa zile tips au technique ambazo huwa zinatumika kwenye graphics designing, mbinu au msingi wa graphics designing, ambapo tulisema kuna position, kuna scale, kuna anchor point, kuna rotation pamoja na opacity. Leo ilibidi tusome scale, lakini nikasema hapana, itabidi kwanza tuitumie ile position kutengeneza tukio lililokamilika. Tuangalie position inavyoweza kutumika direct kwenye kazi ya motion graphics iliyokamilika au iliyojitosheleza. Kwa hiyo kama unaweza kuona hapo kwenye screen yangu, unaweza ukaona the way hiyo motion ilivyofanyika. Na matukio yote hayo nimeunganisha hizo shapes pamoja na object, text zote nimetumia position. Nikasema ni tuje tutengeneze hii tujipe assignment, tuangalie namna ya kufanya kitu kama hiki ili kupanua uwezo wako sasa wa kuweza kuitumia position kwenye project zako. Nafikiri itakusaidia vizuri. Sasa tu concentrate na hiki na hii tutorial, tuone namna gani nimeweza kufanya kitu kama hiki au unawezaje kufanya kitu kama hiki. Cha kufanya, tuje kwenye workspace yetu hapa, takuja hapa kwenye nita stop, nitabonyeza hii tunaita caps lock. Yes, nitabonyeza caps lock hapa au backspace. No, not caps lock, ni backspace. Backspace ndiyo kazi yake ku play na ku stop. Kwa hiyo nitabonyeza backspace ku stop, then nitakuja nitafuta. Nafikiri kila mmoja ameona ili tukio lilivyofanyika. Manake hapa tukio la kwanza kabisa kuna maumbo ambayo yanakuja matatu. Kuna maumbo ambayo ni duplicate yako matatu, 1 2 3. Haya, yakisha malizika kuingia hapo, yatakuja haya maandishi yangu Adobe After Effects Training. Baada ya hapo shapes zitaondoka, then shapes pamoja na yale maandishi yataondoka, itakuja hii shape amini au object ambayo ni picha. Itakuja hii picha ambayo ya After Effects. Nafikiri kila mmoja ameona hapa kilichofanyika. Matukio yamejipanga, yapo matukio manne. Tukio la kwanza ni shapes zinakuja, yakaja maandishi yakaondoka, then ikaja picha ya Adobe After Effects ya logo. Mimi nafikiri kila mmoja ameshaelewa matukio yako matatu tu. Kwa hiyo nakuja shapes, nakuja maandishi, then inakuja picha. Nitakachokifanya mimi nitafuta hizi layer zote. Baada ya hapo utakachokifanya ni nini? Cha kufanya ni kwamba kumbuka kwamba nimeshafundisha position. Sikutaka kuendelea leo kwa sababu nilihitaji tuifanyie training kidogo, tuifanyie exercise, tufanye mazoezi kidogo ya kutumia position kwenye motion iliyokamilika ili tuone tunawezaje kuitumia au namna gani unavyoweza kumudu kutumia position ili kuweza kukamilisha au kufanya motion zako ndogo ndogo. Kwa hiyo hapa tutaangalia kitu ambacho nimekuonyesha. Tutakachokifanya hapa, kumbuka tunaanza kuchora shapes na shapes zako utachukua shapes zako hapa juu shape. Nitakuja nitachora hapa kwa ukubwa tu hapa. Nitachora moja tu. Nitachora moja. Nafikiri kila mmoja anajua kuchora. Ndio maana huwa nashauri mtu aanze kujifunza programu ya Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, ndio baadaye aje aingie kwenye programu ya After Effects, kwa sababu kuna vitu ambavyo atakuwa anaseleleka. Itakuwa ni mseleleko kama uchoraji wa maumbo, kama kutumia maandishi, ni vitu ambavyo vinaendana sana hata kwenye program nyingine. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Sasa nilishakwambia kwamba unapokuwa unachora kitu au unapoweka maandishi, huku kuna layer ambazo kila layer au kila kitu utakachokifanya maanake layer yake inakuwa recorded huku kwenye hizi layers zako. Sasa hapa tumechora hii shape ya rectangle, umeweza kuiona hapa shape layer imeshaonekana. Kwa nitakachokifanya, nimeshaeleza namna ya kufanya kuweka keyframe. Nafikiri kila mmoja ameshanielewa kwenye tutorial iliyopita nilioelekeza masuala ya position.
Leo sitaelekeza sana kwa sababu nahisi kila mmoja anafahamu. Sikupata swali hata moja. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye, nahitaji inapofika katika sekunde ya 10, nahitaji umbo langu ndo lijitokeze namna hii lionekane, lakini no, sijachagua position, hakikisha unabonyeza P, sorry, nilikuwa sijaongea. Nitabonyeza P kwenye keyboard, then itakuja hapo, utaona chini itajitokeza position. Then inapofika dakika ya 10 ndo ili umbo langu lionekane. Kwa hiyo nitaweka keyframe hapa, nita start stopwatch yangu. Nikisha start, maana yake hapa kutakuwa kuna keyframe imejiadd. Then inapokuwa inaanza huku, ili shape langu nataka liondoke. Kwa unaweza ukaja tu hapa, unaweza ukaja ukachukua tu hii move tool yako, unaweza ukaja tu hapo ukalichukua umbo lako. Wakati huku umesha start hapa, itaji add, ukisha start stopwatch yako maana yake inajirekodi. Kwa hiyo utakachokifanya, hizi keyframe zinazofuata zitakuwa zinaji-add automatic. Kwa hiyo hapa nitachukua umbo langu nitalisogeza pembeni hivi, nitalianze mwanzo kabisa hivi. Lianzie huku ambapo kwa mara ya kwanza au video yangu inapoanza au tangazo langu linapoanza, maana yake ili umbo halionekani. Maana yake itakuwa hivi. Hivi. Itakuwa hivyo. Kwa hiyo unaona iko mbali sana, nitakaribisha hizi keyframe. Maana yake ikiwa mbali sana inafanya ile motion yangu inakuwa slow, lakini kama inakuwa slow unajitahidi kuifanya ile keyframe uikaribishe kidogo, iwe karibu kidogo hapa, afu uta start utaangalia. Yes, kitu kama hiki hapa. Sasa unachotakiwa kukifanya sasa, tutaenda kuzifanya hii motion yetu iwe smooth. Naona sasa hivi haiko smooth, haina muonekano mzuri. Kwa hiyo ili kufanya motion yako iwe smooth, nilishaongea kwenye previous tutorial, ambacho unachotakiwa kukifanya ni kuzi highlight hizi au kuziselect hizi keyframe zako zote, alafu uta right click, utakuja sehemu ya keyframe assistant, utakuja sehemu ya easy ease, utabonyeza. Ukishabonyeza utaona hizi keyframe zako zina muonekano wa tofauti. Umebadili structure za hizi keyframe. Baada ya hapo utakuja kwenye graph editor, utabonyeza, uta turn on kwenye graph editor, then utakuja kuselect hii ya mbele, utaifanya ianze kwa nguvu then imalizikie slow. Nilishaongea hizi frequency au hii graph editor namna ya nilishaielezea kwenye tutorial iliyopita. Hizi structures zinamaanisha nini? Structure ikiwa hivi, ikiwa hivi inakuwaje? Ikiwa iwe na speed sana alafu imalizie slow, nimeelezea vizuri. Kwa hiyo hapa structure niliyoiweka hivi maana yake inaanza kwa nguvu alafu inakuja slow. Inaanza kwa nguvu mlimani alafu inamalizikia slow. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Unaweza ukaona hapa tukipreview utaona inakuwa kitu kama hiki hapa. Nafikiri umeweza kuona hapo. Inakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo hapo tunachokifanya, nisikilize kwa makini hapa. Hapo nataka unisikilize kwa makini sana. Unisikilize kwa makini sana. Hapa haya maumbo haya, ili umbo liko moja sasa hivi ambalo unaweza ukaliona linafanya hivi. Sasa nitaenda kuduplicate. Kuduplicate layer kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Kule tuliona kwenye programu ya Photoshop tulikuwa tuna Control J. Lakini kwenye programu ya Adobe After Effects huwa tuna Control na dada D. Control D. Kwa uta Control D, utaona hapo umeduplicate tayari. Baada ya hapo nitapishanisha, nita offset hizi layer zangu hapa kwenye timeline. Usiangalie kwenye layer, angalia hapa kwenye timeline yako ambapo keyframe zako zinakaa. Hizi layer zimeshakuwa mbili, kwa hiyo nita offset ili zipate kupishana. Nikisha offset hivi, maana yake hata nikirudisha nyuma huu mshale wangu wa saa, huu hapa, huu hapa, huu hapa, utaona hapa maumbo yako mawili. Kwa hiyo nitabadilisha rangi, zitofautiane rangi. Maana yake umbo hizi umbo zangu zisifanane rangi. Naweza nikabadilisha hii ya nyuma, nitafanya hivi, naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo nimebadilisha hapo nilichokifanya nimebadilisha rangi. Rangi ikiwa moja huwezi ukaona utofauti wa hayo maumbo, lakini nimebadilisha rangi. Kwa hiyo hapa nilivyo offset, maana yake nimeduplicate alafu nikapishanisha hizi layer ili mradi linapoanza umbo lingine liwe linatofautiana na motion the way linavyokuja. Kwa mfano hapa, kwa moja litaanza alafu lingine litachelewa hivi. Umeona? Kwa hiyo nimetengeneza transition. Hii inaitwa transition. Hii hapa nitakuelekeza, nitakuja kuelezea nini maana ya transition pindi tutakapokuwa tumeunganisha matukio na unaona inavyofanya kazi. Nitakuelekezea nini maana au kwa nini tunatengeneza transition.
Itakuwa hivi hivi, au utapishanisha tena kidogo hivi, alafu utaplay kuona inakuwaje. Itakuwa hivi, yes. Nitakuja tena nitaduplicate tena mara ya pili, nitaduplicate mara ya pili tena, alafu nitapishanisha tena hapa, nitapishanisha tena, then nitajitahidi tena hapo kama kawaida nibadilishe rangi. Nitakuja hapo, nitakuja kwenye hii ya pili, nitakuja hapo kwenye ya pili, yes, nitabadilisha rangi hapo, sio mbaya hii hapa, lakini huyu hapa wa kwanza huyu rangi yake kidogo tuifanye ipauke sana ili tofautiane na hiyo ya pili, maana kama rangi zimefanana. Iwe hivi. Kitakuwa kitu kama hiki hapa. Utakachokifanya sasa hapa, utaplay kwa pamoja uone. Yes, kitu kama hiki hapa. Kwa umeona muonekano ulivyokuwa mzuri. Alafu kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze ni kwamba ili kitu kionekane kipo kwenye motion huwa kina blur. Kitu chochote ambacho huwa kiko kwenye motion huwa kina asili ya blur. Sasa tutajifunza nini maana ya motion blur. Hapa unapoweza kuona hapa kwenye layer zako, hapa kwenye layer kuna vidude hapa unaweza ukaviona hapa. Hapa juu kuna hiki kidude kama cube, kuna hii sehemu kama cube, alafu kuna hii sehemu kama adjustment, ni adjustment layer, alafu kuna hii hapa inaitwa motion blur, hii hapa. Hii hapa inaitwa motion blur. Kwa hiyo hapa utakuwa hizi sehemu za gap hizi kwenye layer zako, kuna sehemu hizi kama hakuna kitu, kuna magepo. Utabonyeza mara moja, utakuwa una add motion blur hapo. Utabonyeza, utakuwa una add motion blur. Utabonyeza hapo, utakuwa una add motion blur. Kwa hiyo sasa hivi ukiplay utaona hii motion yako inakuwa ina blur. Utaona motion yako inakuwa yes. Itaanza tena hapo, nitarudisha hivi, nitaplay tena, utaona yes, inakuwa na blur. Hiyo inakuwa na blur, haionekani kwa uhalisia, yani haionekani kama ni shape moja kwa moja. Kwa mfano utofauti kwamba nikitoa hizi blur afu nikiplay, utaona itakavyokuwa. Maana yake shape zako zinaonekana kabisa hizi ni shape. Lakini motion graphics ili iwe smooth kabisa, lazima uadd hizi motion blur hapa. Kwa utakuwa unabonyeza kwenye hivi vishimo ambavyo viko empty. Unabonyeza itatokea hiyo motion blur. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo nafikiri tutaandika majina. Tutaandika kwa sababu ilivyokuja hivi nitapeleka mbele. Huwa hii naitumia kwa sababu kulimiti, maana yake nataka iishie hapa ili kusudi inapofika hapa tu inajirudia, inapofika hapa inajirudia, maana yake inakuwa ni vizuri. Lakini ukisema iwe ndefu zaidi, maana yake itabidi, kwa sababu tukio ni dogo, tukio ni dogo linaishia tu hapa. Kwa hiyo mpaka iende huku nitakuwa nachelewa. Kwa hiyo ndio maana huwa sometime nafanya hii line yangu, hii time limit naifanya iwe ndogo ili kusudi tukio langu lipate kujiripiti haraka haraka, maana yake inakuja tu hapa inajiripiti, kuja tu hapa na preview kwa urahisi zaidi. Kwa nafikiri utakuwa umenielewa ni kwa nini na huwa na hii nini timeline yangu au time, I mean naweza nikasema time limit yangu hii, kwa nini huwa naipeleka huku au nairudisha huku? Ni kwa sababu tukio langu kwa sasa hivi motion yangu ni ndogo. Kwa hiyo nikilimit hii kwa uchache, maana yake inanisaidia ile kazi yangu inakuwa ina preview na kujirudia kwa uharaka. Lakini sometimes kama tukio ni kubwa unaiacha iwe ndefu kwa sababu tukio ni kubwa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri hivyo. Sasa kitu kingine nitakachokifanya hapa, kwa sababu mambo yangu yamekuja mpaka amefika hapa mwishoni. Hapa kinachofuata ni kuandika maandishi sasa, After Effects training. Nitakuja hapa nitaandika hapa After Effects kwa herufi kubwa, After Effects Adobe. Hapa nimesahau neno Adobe. Alafu nitakuja kuchukua move tool yangu hapa. Nishachukua move tool yangu, nitaduplicate haya maneno, nitayaduplicate, nita control na D. Nikisha duplicate haya, nyingine nalileta chini hapa ili nisipate tabu tena kuandika upya. Nita highlight hizo, nita double click tu, nita double click kwenye haya maneno yataji highlight, then nitaandika training. Nitaandika training.
Nitaandika training. Nitakuja kuchukua move tool yangu hapa, nitasogeza maandishi yangu hapa. Nakumbuka haya niliyafanya yawe meupe. Kwa hiyo ukisha ya select tu maandishi yako, ikisha kuwa selected au ukisha select layer ya maandishi, njoo ubadilishe tu huku pembeni. Huku pembeni utaweka tu rangi nyeupe, utabonyeza okay. Unakuwa tayari umeshabadilisha rangi. Baada ya hapo nafikiri sasa tunafanyia motion. Kinachofuata ni kuyafanyia motion haya maandishi yako. Kilichofanyika sikukufundisha kitu kimoja, lakini kuna kitu ambacho nilikifundisha before, au no, sijafundisha, ni kitu ambacho nilikitumia mimi kwenye ile motion yangu. Ni kwamba nitakuonyesha hapa namna itakavyokuwa inaleta effect nisipokuwa naweka clipping mask. Kule kwenye motion yangu niliongeza kitu cha ku clip mask. Haya maandishi yangu nili clip mask kwenye ili umbo, ili inavyokuwa linaondoka yasiache haya maandishi, haya maandishi yawe ndani ya umbo. Maana yake inapokuwa inaondoka umbo, maana yake linaficha na text. Tutaona namna gani tunaweza kutumia, kwa nini tutumie. Tutaona hapa, nitakuelekeza kwa nini tumetumia, kwa nini tusifanye hivi. Yes, utaona. Kwa hiyo tuyafanyie tu motion kwanza ya maandishi. Cha kwanza kabisa utakachokifanya, kwenye programu ya Adobe After Effects yenyewe ina uwezo, unaweza ukafanyia motion, unaweza ukafanya motion kwenye maandishi mawili au matatu au kwenye layer mbili au tatu. Kwa mfano hapo kuna layer ya training na layer ya After Effects. Haya maandishi ya tofauti, sentence tofauti. Lakini nataka tufanye kwa mara moja zote. Kama ni position tuzifanye zote position kwa mara moja. Nitakachokifanya kwa mfano, nataka haya hizi umbo zangu zinapokuwa zimefika hapa, ndio na mimi shape zangu ziwe zimefika hapo. Nitakachokifanya nitaselect training layer, alafu nitashikilia shift, alafu nitaselect na Adobe After Effects sentence. Kwa nitaselect hizi sentence zote kwa wakati mmoja. Baada ya hapo utabonyeza P kwenye keyboard. Utaona zote zimefungua P, zimefungua position. Maana yake kwenye training layer imefungua position na kwenye Adobe After Effects hapa haya maandishi imefungua After Effects. Kwa hiyo kote kumefungua After Effects. Nitakapokuja ku add keyframe ita add kote. Kwa ni very simple. Hata kama unacheza na layer, kama unatumia effect moja kwenye layer mbili, tatu, unaweza ukaziselect zote ukazifanyia kwa mara moja zote. Kama unatumia, let's say unatumia position kutaka kutengenezea motion kwa vitu vitatu vinne, unaweza ukaziselect zote ukazifanyia kwa mara moja. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, hizi keyframe nitazisogeza mbele, labda inapofika dakika 20 ndio neno langu yawe yamefika hapo. Lakini yanapokuwa yako nyuma kidogo hapa, nataka sasa maandishi yangu haya, kwa sababu yote yako selected, nitabeba yawe nyuma huku, yawe huku, yawe huku, yawe huku, yawe huku. Ehe, hapo sasa ninapokuwa na play nitaona hayo yamekuja. Umeona? Hayo yamekuja. Sasa kitu ambacho kipo hapa, kuna logic moja. Tunataka tuunganishe matukio ili kusionekane kuna utofauti. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukaona hapa nikiplay, kwa mfano nikiplay hapa, pap, yanakuja slow sana, hayana uhalisia. Maana yake inatakiwa inapokuwa inafika pap, yanapoanza kutoka tu hapa hapa, na haya yawe yanakuja hapa. Maana yake yanapoanza kufika, kabla hajafika vizuri, maana yake haya maandishi yangu yawe yanatoka sasa huku. Yatakuwa hivi pap, umeona? Lakini sasa kwa vile kuna utofauti mkubwa, kwa sababu maumbo yangu nilishayafanyia yalishakuwa smooth, yana motion, yana smooth motion. Kwa hiyo nitaenda kufanya tena smooth motion kwenye hizi training na After Effects, hizi sentence mbili. Kwa hiyo zote hizi kwa vile nimeziselect zote, nitaselect kwa mara moja hizi keyframe zote. Alafu nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistant, nitakuja kuchagua easy ease hapa. Baada ya hapo nitakuja kufungua graph editor hapa. Nikishafungua graph editor nitakuja kuzifanya zote zianze kwa nguvu alafu zimalizie slow. Kwa hiyo ili zote zianze kwa nguvu zimalizie slow, huku lazima tuweke mlima. Nitaselect tena, nitaselect na hii nitaifanya ianze huku na mlima, alafu hizi zote huku zote ziwe hivi.
Kwa hiyo zote zitakuwa hivi, zitaanza kwa nguvu alafu zitamalizia slow. Kwa hiyo itakuwa hivi. Umepaona hapo? Umeona hiyo effect iliyotokea? Kwa hiyo yes, japokuwa inachelewa. Inachelewa. Kwa hiyo kama inachelewa tutachukua hizi keyframe tutazirudisha nyuma tena kidogo hivi. Alafu tutakuja kuplay tena. Tutakuja tu play tena hivyo. Very simple, very simple, very simple. Hivyo umeweza ukaona. Sasa sitaki mimi kwamba hii unavyoona haya maneno Adobe After Effects na neno training yanakuja kwa mara moja, nataka yapishane. Ndio motion graphics na ndivyo inavyokuwa inachukua attention ya watu au attention ya watazamaji. Kwa hiyo lazima hivi vitu vipishane. Ianze kufika Adobe After Effects kwa sababu ndio title au ndio heading, alafu hii nyingine ni sub heading. Kwa hiyo hapo ninachokifanya lazima kwanza After Effects huyu amewahi kufika, huyu tunamchelewesha. Kwa hiyo tutampeleka mbele kidogo ili awahi achelewe. Itakuwa hivi, nita play tena. Kwa hiyo layer ya After Effects imeanza mwanzoni kabisa, layer ya training nimeisogeza kulia ili ipate kuchelewa kidogo kabla wakati huyu anaelekea kufika, huyu ndio anatoka huko. Kwa hiyo itakuwa hivi. Hivyo, yeah. Japokuwa hapo unaweza ukasogeza tena mbele hii layer ya training ili ichelewe tena kidogo. Yes, hapo. Alafu tutakuja kuplay tena. Tutakuja kuplay. Yes, umeweza kuona hiko ndo kitu ambacho nilitaka mimi. Hivyo, yes, hivyo kama unaweza kuona. Hiyo ndio process au ndio namna ambavyo huwa tunafanya motion graphics. Ni step by step, na hapa tumefundisha kitu kimoja tu ambacho kinaitwa position peke yake. Kwa hiyo bado scale, bado rotation, bado anchor point, bado kitu kinachoitwa opacity. Kwa hiyo hivi vyote tutakavyokuwa tumevisoma tukiviunganisha pamoja ndio unapata kitu kinachoitwa motion. Motion graphics. Utakuwa na uwezo wa kuunganisha matukio mengi sana na motion yako ikawa imejaa. Dakika, na ukapata dakika 2, ukapata sekunde, dakika 3. Kwa hiyo tangazo linakuwa limejitosheleza. Kwa hiyo tutaenda kujiongea taratibu taratibu ili upate kuelewa. Ndio maana nikasema leo tusiendelee na kusoma kanuni nyingine ya motion. Badala yake tujifunze kutumia position kutengeneza tukio linalohusu position ili kuweza kutengeneza motion iliyokamilika inayojitosheleza. Kwa hiyo hapa umeweza kutengeneza kitu ambacho kinaeleweka, mtu anaweza kaangalia akapata hamasa ya kuendelea kuangalia kama unaweza kuona hapa. Sasa basi, kwa vile imeshafika hapa, tunataka tuje tu attach na ile picha ya After Effects. Kwa vile sasa hii ameshafika hapa, imeshafika hapa, ninachotakiwa kukifanya ni kwamba kama imeshafika hapa, tunataka sasa hizi nini ziondoke, hizi shape ziondoke. Ili shape zipate kuondoka, maana yake nitakachokifanya ni nini? Kwa sababu shape ziko tatu, nitakachokifanya nitakuja kuselect huyu na huyu, shape hawa wa chini, hawa nitawakata. Nitawakata hapa. Ukitaka kukata hapa, utakuja kwenye layer huku, utakuja kwenye layer, then utakuja ku split, utakuja ku split layer hapa, utakuja ku split layer. Nafikiri umeona hapa, utakuja ku split layer hii hapa, split layer. Nitakuja kubonyeza tu hapa kwenye split layer, utabonyeza then utaona ume split. Au kabla ya kukata nikuelezee kwa nini tunakata. Kwa nini tunakata? Kwa sababu nataka nibaki na hii shape moja ya juu, kwa sababu hii shape ya juu ndio inayoonekana, ndio ipo kwenye face ya haya maneno Adobe After Effects. Hii ndio background inayoonekana nyuma ya maneno haya Adobe After Effects na training. Hizi nyingine hazionekani, zilionekana tu hapa kwa vile nilipishanisha hapa, kwa sababu ndio ilianza ikafuata ikafuata hii. Kwa hiyo the way ilivyokuwa imeendelea hii, maana yake hizi za chini hazionekani. Kwa hiyo hazina maana tena, tunazifuta tu, tunazi delete. Kwa nitakuja nita split hapa, nitakuja kwenye edit, nitakuja, nafikiri hapo najifunza kitu kingine ambacho ni neno kusplit. Kusplit. Kwa nitakuja hapa nita split. Nikisha split utaona nimekata hapa. Kwa hiyo hizi hapa za mbele nitafuta. Hizi hapa za mbele nitafuta baada ya kusplit. Kwa hiyo itabaki tu hii ya juu, background ya juu tu ambayo inaonekana. Sasa nitakachokifanya hapo, Hapo mpaka hapa, ili zipate kuondoka hapo, hii ipate kuondoka au tuiondoe. Maanake hii nitafungua position yake. Ukisha kuja hapa, unapokuwa umebonyeza hii layer, umeselect hii layer ya shape yako hii ambayo ipo kama background. Ukisha, kwa sababu unataka iondoke sasa, iondoke ipotee, then tuikaribishe ile picha ya logo ya After Effects, sawa? Kwa hiyo kama nataka tuiondoe hapa, tunataka tuzione keyframe zetu. Kama keyframe huzioni hapa, unachotakiwa kukifanya utabonyeza U kwenye keyboard, bonyeza U. Kama vile zimejifunga zile nini, kama keyframe zako zimejifunga hauzioni, unatakiwa kubonyeza U kwenye keyboard. Select kwanza hiyo layer husika, alafu bonyeza U kwenye keyboard. Bonyeza hivi U, utaweza kuiona. Kwa hiyo nitakachokifanya, nataka tukio langu la kuondoka hapa kwa umbali huu, nataka hii shape yangu ndio umbali ambao nataka hii shape ikae hapo, mtu anapata kusoma kwanza. Kwa sababu nikisema hapa niwe naiondoa mapema bila kuwepo na muda ambao hiyo shape inabaki ili mtu apate kusoma, inakuwa sio motion. Kwa hiyo nataka umbali huu hapa mpaka kufika hapa, nataka hii shape yangu iwe ndio imebaki hapo. Kwa hiyo nitakopi hii hapa, nitaikopi hii keyframe, nitaipaste hapa. Nitaipaste hapa. Alafu kutokea hapa kuja huku nataka shape yangu sasa ndio iwe inaondoka. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye hii Y, kwenye x axis nitaipeleka hivi hii shape yangu mpaka inazama kabisa. Mpaka inazama kabisa. Nafikiri nishaelekeza kwenye tutorial ya pili kwa nini na tunatengeneza gap hapa. Kwa nini tunatengeneza gap, muda ambao au tunaita muda ambao ile tukio lako au ile object yako inapata kubaki kwenye skrini kwa muda fulani kabla ya kuondoka. Kabla ya kuondoka. Kwa sababu nikisema hii nisiweke muda wa kuondoka, kwa mfano nikiitoa hii keyframe, utaona manake hapo kutakuwa hakuna muda, inafika tu kutakuwa hakuna muda, manake itakuwa hivi motion yako hivi inaondoka. Utaona tena, yani inafika tu na hii inaondoka. Kwa hiyo kutakuwa hakuna motion mzuri. Lakini ukirudisha ile keyframe yako utaona hapa kutakuwa kuna muda fulani ambao mtu ana uwezo akasoma. Kwa hiyo nitairudia tena, nitarudia tena hivi hivi. Kwa hiyo kutakuwa kuna muda fulani ambao hii ninu yako, layer yako inabaki. Unaona inabaki muda fulani. Kama unaona huo muda bado, unaweza ukaja ukauongeza, utavuta mpaka let's say hapo, alafu na hii ya kuondoka ukaiongeza kidogo mpaka hapa. Baada ya hapo huku inapoondoka nataka ianze kwa nguvu imalizie slow, au ianze slow iende kwa nguvu. Nitakuja kwenye graph editor, nitaifanya, nitakachokifanya nitafanya hii ianze slow alafu imalizie kwa nguvu hivi mpaka hapa. Kwa itakuwa hivi, itakuwa hivi motion yako itakuwa hivi, itakaa kidogo hivyo, itaondoka hivyo, itaanza hivyo, itakaa kidogo, itaondoka. Ehe, kwa hiyo ili sasa umepata kuona, nitaistart tena, utapata kuona kwamba hii inaondoka, lakini haya maandishi yetu hayaondoki. Hii inaondoka, maandishi yetu hayaondoki. Kwa hiyo hapa ili maandishi yetu yapate kuondoka na umbo, tunachotakiwa kukifanya ni kuweka mask, ni kufanya masking. Kwa hiyo haya maandishi yetu yawe yako masked, yako yamefanywa, yani yameingia ndani ya umbo. Nafikiri kila mmoja anajua ku clip mask kwenye program kama Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, na ndio maana huwa nashauri mtu aanzie kule kwanza, kwa sababu huko atashindwa kuelewa nini maana ya clipping mask. Umeona? Sasa ili uweze kufanya clipping mask, kwa sababu hivi vitu vinajitegemea layer, maana yake Adobe Photoshop, I mean Adobe After Effects layer ina layer yake, ili neno, na hii training ina layer yake. Sasa nitakachokifanya nita combine au nita group hizi layer mbili, nitazigroup. Kwa hiyo nita select training, nita select na layer ya Adobe After Effects. Baada ya hapo nita right click kwenye hizi layer mbili, alafu nitakuja kuchagua kitu kinachoitwa pre-compose. Kwenye program ya Adobe Photoshop huwa tulikuwa tuna group, lakini huku kwenye program yetu ya Ya Adobe After Effects kuna neno pre-compose, ndio inamaanisha ku group. Kwa hiyo tutabonyeza pre-compose hivi hivi. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna layer moja tu hapa, kama unaweza kuona umesha pre-compose, sasa hivi kuna layer moja tu hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya ili kuweza kumaski, nitakuja kuchukua effect moja inayoitwa set matte. Kwa hapa nitakuja kusearch kwenye effect, nitakuja kuseti, nitaandika set matte. Kwa hiyo nikishaandika tu set, utaona hapa chini imeji highlight. Nitaichukua hii set matte, nitaiweka kwenye hizi layer zangu za maandishi ambazo nimezi pre-compose. Nitaidondoshea hapa kwenye layer husika ya maandishi yangu hii hapa. Nikishadondoshea tu nitakuja huku kwenye effect control. Nafikiri nilishafundisha the introduction kwenye tutorial namba 1 kwamba effect control kazi yake ni kumanage au ni kuonyesha, ni sehemu ambapo effect zako zote utakazokuwa una apply zitakuwa zinakaa hapo kwenye hiyo effect control. Kwa hiyo sasa hivi nimeweka set matte, umeona hapa set matte imekaa. Kwa hiyo nitakachokifanya ili haya maandishi yangu yapate kuingia kwenye hili umbo, nitakuja kufanya, nitakuja hapa kwenye set matte yangu setting, nitakuja hapa kwenye hii sehemu imeandikwa take matte from layer. Hapa nitasema hii matte yangu, haya maandishi yaingie kwenye hili umbo, ambao ni shape layer 3. Nitachagua ili shape layer 3. Kwa tayari hapa maandishi yangu yatakuwa yameingia kwenye shape layer 3. Kwa hiyo hapo ukija ukiplay utaona. Ukiplay utaona, umeona hivyo. Alafu inapoondoka ile shape hayataonekana tena. Kwa hapo utakuwa umetengeneza kitu kama iko hapo. Umetengeneza kitu kama hiko. Umetengeneza kitu kama hiko. Sasa hapo nitakachokifanya tena, nitaunganisha tukio la kuleta, kwa mfano hapa inapoondoka mpaka hapa nitaleta picha yangu sasa. Nitaleta picha yangu ambayo ni logo ya After Effects. Kwa nitarudi kwenye project yangu, nita double click hapa, nimekwambia hapa ndio sehemu ambayo naleta image yangu. Kwa nafikiri image yangu nilishaileta tayari, hii hapa. Nitaiselect hii, nitaileta hapa juu kabisa. Nitakuja kuitupia hapa juu kabisa. Hivi. Maana yake unapokuwa umeingiza kitu kwenye programu yako ya After Effects huwa kinakaa hapa kwenye sehemu ya project zako. Lakini ukitaka kukitumia kwenye animation utakuja utakileta hapa kwenye sehemu ya layers. Kwa hiyo utakichukua, utakibeba, then utakuja kukitupia hapa kama hivi. Kwa hiyo ukishakuwa tayari umeshakileta hapo, maana yake inakuwa kubwa sana. Inakuwa kubwa sana. Ili kufanya iwe ndogo, utakuja hapa kwenye hii layer utabonyeza S ili kupata scale. Utabonyeza S. Ukishabonyeza S utakuwa una resize. Kwa hiyo utakuja kwenye hii namba ya kwanza ambayo ni x axis, hii hapa namba ya kwanza, alafu utaweka kasa yako, utapunguza, utapunguza, utapunguza mpaka kiwango ambacho unakitaka. Mimi nitapunguza mpaka hapa, mpaka hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo nitakachokifanya kwamba nataka ikishafika hapa, baada ya kuondoka sasa tunacheza na tukio na hii time na hii tunacheza na muda sasa. Hii timeline yetu au hii huu mshale wa saa unaosoma muda utakuja mpaka unapokuwa haya maumbo yameondoka tayari hapa. Hapa nataka ndo hii shape yangu iwe imefika. Kwa hiyo hapa nitaweka keyframe kwamba nitabonyeza P kwenye keyboard kufungua position ya hii picha yangu. P, alafu nitaweka keyframe hapo ya position. Baada ya hapo nitaifanya inapokuwa mambo yangu yapo hapa, nataka hii shape yangu au hii picha yangu isionekane, kwa hiyo iwe huku hivi. Kwa hiyo itaanza hivi, kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa hivi, nita play, itakuwa hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hizi kwanza ziwe smooth. Naona hii picha yangu haiko smooth, inafanya motion lakini haiko smooth. Nitakuja nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistant, nitakuja kwenye easy ease. Nitakuja kwenye easy ease, lakini pia kutokea kwenye easy ease hapa nitakuja kufungua graph editor, nita select hizi, nita select tena hizi keyframe, alafu nitaleta hivi. Nitaleta hivi, itakuwa hivi, alafu nita start tena nione inavyotokea. Umeona matukio yanavyoingiliana hivi, inapoondoka yanaingiliana. Kwa hiyo nitakachokifanya nita select hizi keyframe zangu nizisogeze mbele, maana matukio yanaingiliana hapa.
Inapokuwa inamalizikia hapa, hii ndio ianze kutokea. Kwa iwe hivi, iwe hivi. Kwa nita start hapo, utaona itakuwa hivi. Itakuwa hivi, imekuja hapo. Inapotaka kuondoka huyu anakuja. Kama unaweza kuona hapo. Sasa tutarudisha tena nyuma kidogo ili isichelewe sana. Kidogo sana hapa mpaka hapa mnafikiri mpaka mithili ya hapa. Yes, tuta play tena tuone tukio linavyofuatana. Motion graphics ni ujanja, tekniki fulani hivi ambavyo unatakiwa kujifunza namna ya kuunganisha matukio, kucheza na muda. Muda huu umeisha, hili linaingia. Muda huu umeisha, hili linaingia. Hivyo kitu kama hivyo. Mimi nafikiri utakuwa umejifunza kitu katika tutorial hii na utakuwa umeongeza ujuzi fulani ambao una uwezo wa kutengeneza kitu simple sasa hivi na kama sehemu ya motion, au ukafanyia picha, ukafanyia maandishi yako motion, japokuwa tupo katika level ya chini, bado hatua ya chini zaidi. Kwa wewe ambaye unahitaji kujua zaidi mafunzo au hutaki ku wait wait hivi mafunzo ninavyokuwa natupia tupia, unaweza ukajiunga na darasa langu la kujifunza motion graphics kuanzia hatua ya beginner to expert. Nina mafunzo ambayo zina tutorial zaidi ya 25. Kwa hiyo mafunzo hayo tutorial ni ndefu, ambapo unaweza ukajifunza kuanzia level ya chini mpaka kuwa expert kabisa. Kwa hiyo yale mafunzo natoa kwa shilingi 50,000. Kama unahitaji nitaweka namba zangu hapo chini ili uweze kunitafuta. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, mwendelezo wa introduction hii to motion graphics, mafunzo haya yataendelea. Graphics ni motion graphics ni pana sana, kwa hiyo nitaelezea kwa kina ili wale ambao hawakuwa na maono au na mwanga kuhusiana na nini motion graphics inafanya, tunafanyaje ili kutengeneza motion. Kwa hiyo nitaendelea kutoa mafunzo haya. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata notification au kupata taarifa pale tu ninapokuwa nina upload video nyingine. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.